Bwana, tayari game ya mnyama imeshaisha hapa na mnyama kashamrambisha mtu kama alivyozoea. Timu kubwa zimekuja hapa na leo huyu ameendelea kufanya kile kile ambacho kimekuwa kimefanyika. Niko na washabiki maarufu hapa wa Simba, yeye atazungumza mengi baada ya game hii kuisha na kiona nini. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwanza umejisikiaje? Mimi niko fresh kabisa.
Furaha.
Umejisikiaje?
Furaha tu. Wewe mwenyewe umejisikia furaha?
Bwana, mimi nimejisikia furaha pia.
Basi
Sisi kama Tanzania tumejisikia furaha.
wote tuna furaha.
Ushindi wa goli 1-0. Unajisikiaje huku ukiwa unajua kwamba una safari ya kwenda Morocco?
Of course game ilikuwa nzuri, mpira umepigwa mwingi. Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda goli nyingi, lakini kubwa heshima imewekwa. Unajua 80% walijua leo hatuwezi kushinda kutokana na historia ya Wydad, pia ni bingwa mtetezi, lakini watu walisahau kwamba ni desturi ya Simba kuwafunga mabingwa watetezi wote. Al Ahly alikuja hapa akiwa bingwa mtetezi, tukamfunga, tukaongoza group. Leo hii tulianza vibaya kwenye msimu, ni kitu cha kawaida hivyo, umeona. Hata Al Ahly msimu wa mwaka juzi alianza kufungwa, lakini akaenda akachukua kombe. So kwenye group tulianza vibaya, lakini unaona kila siku timu ina improve. Leo wachezaji wote wamecheza kwa kujituma. Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga zaidi ya goli mbili, lakini tulijaliwa goli moja. Muhimu heshima imewekwa na tunaweza tukaenda kupambana na tunaweza tukaweka historia, kwa sababu kama tumeweza kuwafunga hapa, kwa nini kwa tushindwe kuwafunga?
Mmecheza mchezo mzuri sana tofauti na mlivyocheza na Raja Casablanca. Nadhani Simba walistahili kushinda goli zaidi ya moja. Unadhani kwako wewe hii kama mshabiki wa Simba inakuambia nini na unatuma salamu gani kwa mashabiki wa Simba?
Yaani wachezaji wamefuata maelekezo ya kocha.
Tunakutana wapi?
Umeona? Sababu mpira ni mchezo wa wazi, ukijisahau watu wanakuadhibu, lakini leo ukiangalia asilimia kubwa timu ilikuwa na kaba pamoja na ilikuwa na shambulia pamoja, ndio maana umeona tumetengeneza nafasi nyingi sana.
Haya.
Kama kulikuwa kuna umakini wa kutosha, tulikuwa tunafunga goli nyingi. Ndio maana nasema kwa mashabiki hawataki kusikitika, kwa sababu ni umemfunga bingwa mtetezi, umeona? Sio jambo jepesi, umeona? Kwa hiyo natakiwa sisi tujivunie, tumepata clean sheet nzuri nyumbani, tumeshinda goli moja, tujiandae na mechi ijayo, kwa sababu yote inaweza ikatokea. Huu ni mpira wa miguu.
Tena Wydad sio kwa sababu ya
Wanaocheza wote ni wanaume na wote kwa 11, hamna anacheza 12.
Watu wengi wanaamini ushindi mliopata ni mchache, mkienda Wydad itakuwa ni rahisi kuadhibu na kurudisha goli na kuzidi magoli mawili.
ameanza tano, amekuya makundi, yuko robo na Wydad. Tena
Kwako wewe hii unaisemaje?
Kama nilivyokuambia, mpira
wapi?
Sasa ndio maana mkaweko Tanzania.
unachezwa 11. Yaani historia kuna vitu vingi vishafanyika kwa
Yeye anafuatana na Simba.
Na ndio maana
timu pia ambavyo kutegemea wala kuamini.
Wydad leo anacheza na Simba, ameondoka, hamuna timu nyingine Tanzania itamfanya Wydad akuye kucheza hapa robo final,
Juzi tulipokuja hapa na Yanga hakuna mtu alitegemea tutashinda, lakini tukawafunga. Hata leo najua
aji tena hapa.
hamuna.
tumeamini lakini tukawafunga tu.
Mtu gani? Timu gani? Timu gani?
Gani?
Inao mwaka 25
Pamoja sana.
Na hongereni kwa ushindi.
haijaingia
Pamoja sana naye pia.
Shukrani sana.
mwaka.